Hapa tupige story na Kusah tayari ametoka kwenye stage kupiga performance. Vijana wa Mbagala design kama wameelewa zaidi muziki wa Kusah, kwa sababu na msanii wa Bongo Flava ambaye amepanda siku hii ya leo. Tupige naye story mbili tatu hapa this time. Yeah, after kiwasha pamoja. Bwana Kusah bro, vipi?
Safi my brother, kwema?
Fresh kama kaa.
Heri kaka.
Kusema ukweli tangu mwaka uanze ule tunapiga story, ilikuwa tunasalimiana tu.
Ya mwanangu kabisa, lakini ni heri pia.
Sawa. Kwanza hongera pia kwa sababu sehemu zote ambazo nimekuona ukipiga show, of course wanakuwa wanakuelewa sana. Umetoka katika kijiji ambacho watu wanasema mziki wa singeli wanakiwasha, lakini Bongo Flava umekuja kuwakilisha.
Ya mwanangu kabisa, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hao ni watu wangu, mimi mtoto wa mtaani, kwa hiyo akanisupport pia na kuwa proud.
Sawa.
Yeah.
Hii 2023 ni moja kati ya wasanii ambao wametoa ngoma zaidi ya moja zimetoka and of course pia zinafanya vizuri zaidi. Maintenance yako imekuwa kinoma sana. Whozu aliwahi comment katika moja ya post zako Instagram katika wimbo ambao umefanya na Ronzi akasema kwamba bwana, ingekuwa ni mimi ningefuta nisinge rekodi. Kitu gani ambacho uliamua ukiandikie kwa ajili ya msanii ambaye mmefanya naye ile collab?
Mimi kwanza naheshimu msanii yoyote. Yaani mimi kitu ambacho hajui ndio ukisikia verse ya Dayo, ukisikia Mombombombayo unasikia mashine, ukisikia verse ya Ronzi mashine, ukisikia verse ya D-Love mashine. Kwa sababu naamini sijui kipi kitakuwa bora zaidi, kipi kitapendwa zaidi. Kwa hiyo ninavyokuwa nafanya kama nafanya kazi yangu. Sifanyi kwa sababu namsaidia Ronzi, anafanya kwa sababu ile ni kazi yangu. Kwa hiyo mimi Whozu nilimuelewa.
Kipi sasa umekielewa zaidi?
Yeye alichokiongea pale ni kwamba tu verse ni kali. Zile ni lugha za kisanii tu.
Sawa.
Yeah.
Uliandika pia ukasema kwamba tusikilize vizuri ile verse yako alafu then tukupe vyeo vyako. Sasa nini ambacho kilikuja moja kwa moja ukasema kwa nini utumie ile verse kuwafikishia ujumbe watu kwamba alafu wakupe vyeo vyao?
Yeye ni moja ya verse ambayo msanii yoyote akisikiliza au mwandishi anaweza kunielewa, yani ina vina, ina mizani, ina maandishi safi. Ni verse fulani yani very romantic. Kwa hiyo ukisikiliza unaweza kujua jamaa huyu kwenye mziki ana kitu chake, inabidi apewe nafasi yake. Ndio maana ya ile neno, yeah.
Sawa sawa. Bana, wanaume ndio viongozi wa wanawake. Sasa hivi tunaona mitandaoni bwana, hapa Ruby, hapa tunaona kuna Aunty Ezekiel, lakini pia tunaona Jacqueline Wolper, kama kuna vita vinavyoendelea hivi.
Mimi kuhusu wanawake, wanawake wanaongozwa na wanaume, lakini nategemea ni katika mambo gani. Kuna mambo mengine yamekaa kikike kike sana, afu mimi hata anti mwenyewe anajua kwamba mimi siingilii. Mimi Wolper ni shemeji yangu, namjua kama shemeji yangu, anabaki kuwa shemeji yangu, nikimkuta hata njiani napaki gari, oh shem kama kawa. Rich ni mshikaji wangu, anti ni mwanamke wangu. So kuna mambo ambayo siwezi kuingia ndani kwa sababu sijui amegombania nini. Ni vitu vya kike sana. Kwa hiyo mimi niko pembeni, lakini heri yangu ni kuona wakiwa na furaha na wakiwa wanapatana pia.
Okay, Kusah, tumejaribu kufuatilia baadhi ya interview. Kuna radio fulani ambao walizungumza kabisa kwamba na hata akaunti yako wameifuatilia kwamba umeblock Rich. Tunataka tupate kufahamu kutoka kwako. Hebu tupate simu yake.
Mimi sijamblock Rich, nimemfollow tena. Tena mshikaji wangu juzi tulikuwa wote kwenye issue ya Mario. Tulikuwa pamoja, tukaongea, tukatoka out pamoja, tuka have fun pamoja. We are family, hamna kitu kama hicho, na hicho kitu hakiwezi kugombanisha wanaume, tutakuwa na.
Okay, sasa hivi tunaona mziki wa mapiano kidogo tunaanza kuuacha. Tunarudi kwenye Bongo Flava yetu. Kitu gani mmekiona mnabidi mswitch kama wasanii wa Bongo?
Inabidi wa switch kama wasanii. Mimi nimetoka na I Wish, na I Wish ni ngoma ambayo imefanya wasanii wengi sana kufanya muziki wa Bongo Flava na kufanya muziki huo tena ufanywe na wasanii wengi wengi wengi. Sije kufikiria, sijui kutoa mapiano, sijui kufanya nini, sijawahi. Mimi naamini tu muziki wetu ni mzuri pia, kama ikija biashara, kama mapiano inakuja kibiashara ni sawa pia, kwa sababu kila mtu ana target zake, lakini Bongo Flava ni nzuri kuliko kitu chochote kile unachokijua wewe.
Kusah amekuwa msanii sio wa kushindana kabisa kwenye game yake, anafanya mziki wake kabisa. Why?
Kwa sababu hata kwenye maisha yangu sishindani na mtu, na huo muziki ndio kazi yangu ambayo inanifanya naishi, niko na familia, niko na watu wengine pia. Sasa ikiwa ni ushindani nitadanganya watu. Siwezi kushindana kwa sababu nitashindana na nani? Mario ni ndugu yangu, ni mdogo wangu, Jay Melody ni rafiki yangu, kina huku Dayo ni mdogo wangu, huku sijui Ronzi. Kwa hiyo inabidi tufanye kazi pamoja na tunategemeana pia kwa sababu kesho hatuijui. Yeah.
Okay, Kusah, tunamuona Norman hapo, lakini hatumuoni mtoto wa kwanza aliyekufanya wewe kuitwa baba kwenye mwili wako.
Yeah, no man. Yeah.
Sababu ni nini hujachora tattoo ya jina lake?
Watu wengi wanajua nimemchora Norman kwa ajili ya upendo. Sio kwa ajili ya upendo, ni kwa sababu ya hii tarehe ilikuwa na historia siku ambayo anazaliwa.
Siku ambayo tarehe 27 mwezi wa 11 alikuwa anazaliwa Norman, mimi nilikuwa niko hospitali nafanya operation ya mguu.
Okay.
Na mama yake alikuwa anaingia kwenye operation, so niliandika kama kumbukumbu pia ya hiyo siku, lakini si kwa sababu ya upendo sana. Yeah.
Okay, sawa. Umemzungumzia Mama Cookie. Kuna moja ya interview ambayo niliwahi kuisikia Mama Cookie aliulizwa swala zima la ndoa. Akasema yeye sio mke wa mtu, na nakumbuka uliwahi kuzungumzia hili na ukasema Mama Cookie umemuoa kwa dini ya Kiislamu. Why Mama Cookie unahisi alikataa kusema yeye si mke wa mtu?
Kwa sababu alikuwa hataki ajulikane kwamba yeye ni mke wa mtu.
Labda nini?
Labda alikuwa hataki kujulikana kama yeye ni mke wa mtu.
Unahisi vipi mwanamke ambaye umemuoa na kwa sheria kabisa ya dini akiwa anakukana kusema sio mke wako wa ndoa?
Hapana, hajanikana, alimkana mwandishi tu. Mimi sinaishi naye.
Okay.
Mimi naishi naye nyumbani, tuko sawa, familia iko sawa, na wanasema ndoa si matangazo, ni jambo la heri. Sasa jambo la heri kama unaitangaza kwa kila mtu pia haiwezi kuwa heri. Kwa hiyo sisi tunaishi vizuri, alimdanganya mwandishi tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, ukiona majibizano kati ya Mama Cookie na Ruby huwa unahisi kitu gani kinaendelea kati yao?
Mimi sisi chochote, nahisi tu ni wanawake. Yaani mimi sisi chochote, yani kuna muda nakaa nafikiria mpaka sipate jibu. Sijui kwa sababu mimi na Ruby tumeachana muda sana. Mimi na Ruby tumeishi mwaka mmoja na miezi 9 kama sio 8. Ila mimi na Mama Nono sasa hivi tuna miaka 3. So unaona hiyo tofauti hapo kati. Na ukiangalia sijui ni kwa nini hiyo historia bado inabaki kuwa ni kwa sababu labda Ruby ni star au sijajua. Ila mimi na Ruby tuliachana muda na watu waliona paka Instagram waliandika au mwanaume simtaki si na nini. So maana yake ni kwamba tuliachana ndio nikawa na mtu mwingine. Kwa hiyo vingine vikitokea naona kama ni wanawake tu na kila mtu na huruka zake, si unajua?
Okay, sawa. Neno moja kwa Ruby sasa hivi tunamuona na mtoto wa pili.
Hongera sana, mtoto ni jambo la heri na ukiangalia mtoto mwenyewe ni ndugu yake Ali ya yule. So mimi nampongeza na ajitahidi kuwa mama bora. Vitu vingine hata akiachana navyo kwa muda havina mpango wowote.
Okay.
Okay, kumekuwa na watu wengi wakizungumzia kwamba Ruby bado anawishi kuwa na wewe, na mara nyingi sana akiona kuna ugomvi wa watu fulani na fulani huwa anaingiza kitu chake hapo hapo na yeye. Kwako Kusah.
Mimi sijui kwa sababu hiyo ni swali la Ruby sasa hilo. Inabidi mkimkuta Ruby muulize, ila hope mimi tulimaliza salama na tumebaki kuwa wazazi, tuna mtoto. So mkiwa na mtoto mnakuwa ndugu. Kwa hiyo mimi nampenda sana na namwombea kila la heri katika maisha yake yote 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 yote. Yeah.
Sawa sawa. Kusah, tumalize hivi. Tunaenda 2023, wamekuwa this time nyimbo mbili tatu wamekuwa kwenye collab sasa.
Yeah.
2023 tunaendaje? Maybe kuna EP au kuna album au ni mwaka ambao utakuwa na collab zaidi kuliko kazi za wewe peke yako?
Kwanza 2023 nimeandika juzi kwenye Insta story yangu, nimesema naanza kazi rasmi. Ni kwamba nilikuwa nimekaa, watu wangu wakaniamini, wakanipa show, nikafanya show nyingi sana mwaka jana. Kwa hiyo nilipata kiasi. So nimewekeza kwenye mziki wangu, nilikuwa namalizia collab za watu, niwape wenzangu hizo tag zao na tupushiana hivyo. So nishamaliza kila kitu, wanisubirie mimi mwenyewe kama mimi, kila kitu kinaenda kuwa sawa tena. Mimi niseme tu kwamba kuanzia mwezi huu hapa, yani ulioanza tarehe 7 hapo, rahisi tutafahamiana vizuri. Yeah.
Yeah, tarehe 7.
Kusah, kuna baadhi ya wasanii wana mentality ya kwamba either Diamond akiwa anatoa kazi yake wao kidogo wana stop. Wewe na una hiyo mentality, na kwa ambao kama hauna, kwa ambao wanazo hizo mentality unawaambia?
Watu hawajui kama Diamond ni msanii, yani kama wasanii wengine tu. Sema ni msanii aliyepambana muda mrefu na kufika alipofika pia. Ila haimaanishi kwamba Diamond ni tofauti na wasanii wengine. So unapopanga ratiba yako ukivunja kwa ajili ya Diamond, kwanza ni kutojiamini. Kwa sababu sidhani kwamba watu Diamond akitoa nyimbo Tanzania nzima anaangaliwa yeye tu yeye tu, hapana. Watu wanatoa ngoma, semaje Diamond anatoa ngoma zinafanya poa sana hata akitoa nani. So ni moja ya kitu ambacho kakitengeneza yeye na ni kwa upande wake, haitakiwi kumfikiria Diamond. Diamond ameshakuwa sio fungu letu, yani ameshafika mbali sana. Kwa hiyo si wewe fikiria tu hapo ulipo wewe na watu wako ni kina nani na wafanyie tu hicho kitu. Kwa hiyo hata wao ambao wapo mimi nahisi tuwaache kwa sababu wao wana mawazo yao pia. Kila mtu ana target yake. Ila si sawa kutoa kitu kwa sababu Diamond katoa.
Okay. As a father, as a gentleman, unatamani siku moja kukusanya familia yako labda kuishi nayo tu, wewe kuwakusanya wote ambaye yuko kwa mama huyu, yuko kwa mama huyu, wote kuishi nao kwa pamoja?
Ya kabisa, na ndio maana jitahidi natafuta hela, nafungulia watoto account na nini. Mimi napenda watoto wangu wote na hata mama zao, sio mama yao, hata mama zao wanajua kwamba mimi napenda watoto wangu. Na I hope sasa hivi kila kitu kiko poa, maisha yanaendelea vizuri. So natamani sana kukaa na watoto wangu siku moja, acha mama zao, watoto wangu natamani kukaa nao pamoja, niwe nao. Yeah, nawapenda sana sana. Yeah.
Asante sana.
Okay, Kusah, swali la kumalizia kuhusiana na mziki wetu wa Bongo Flava. Tunaona sasa hivi timu zimekuwa zikiusaidia sana mziki wetu. Tunaona pia wasanii pia wakigenerate kazi nzuri sana sasa hivi. Pia tumeona mitandao ya kijamii imekuwa ikitupatia faida kubwa sana, lakini wizi umekuwa bado ukiendelea kukemewa sana. Tukaona pia mpaka Chidi Benz akaenda kudai madai yake kuhusiana na MX Carter, amemchukulia baadhi ya pesa zake. Kwa Kusah, ili ilishawahi kumtokea?
Kwanza Chidi Benz ni kakaangu, tunaongea tunawasiliana, sasa akanipiga bure. Sipo katika akili yake na sijui anawaza nini, ila kila mtu analalamika anapoona ni haki kwake, au sio bwana? Mimi MX Carter nafanya naye kazi, lakini mimi nina kampuni ya muziki wangu inaitwa Winning Music, imesajiliwa na kila kitu, so hata kudhulumiwa inakuwa ni shida sana, maana najua kila kinachoingia. Sasa kama najua sijui nitadhulumiwa vipi. Na hisi wasanii wengi wanakuwa wavivu sana. Yaani anahisi tu muziki ni muziki, ukifika kwa MX wewe mpe tu MX asambaze nyimbo zako. Kwa sababu sasa hivi huwezi amini bro, sasa hivi digital platforms zinalipa kushinda hata shows. Sasa wewe kama ufuatilii kitu chako afu hujui hata unaingiza shilingi ngapi, akikudhulumu MX kuna shida gani sasa? MX binadamu naye anataka hela. Kwa hiyo sio mbaya kama anakudhulumu na ameona anakudhulumu ukiwa hujui, ni fresh tu kwa sababu yeye ni kazi yake. Kwa hiyo mimi nahisi kudhulumiwa ni kuwa mvivu na kutofuatilia vitu kwa undani zaidi. Si tufuatilie wenyewe, kila kitu kinaonekana, au kama Boomplay unaingiza shilingi ngapi unaona, YouTube unaona. Kwa hiyo angalia, mfuate MX langu hii hapa, mkataba wetu uko hivi, kila kitu kinaonyesha. Kwa hiyo ni sawa tu.
Sawa, sina shukuru sana brother.
Pamoja sana bro.